Karibu katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi ninavyokujuza muda huu linaendelea na vikao vyake huko mjini Dodoma, na leo moja kwa moja ni mkutano wa 9 kikao cha pili. Lakini siku moja kabla ya kuanza kwa vikao vya bunge la 11 mjini Dodoma, baadhi ya wabunge wamelalamika kushindwa kuibua na kuchangia hoja bungeni kwa madai ya kutokuwa na elimu ya masuala mbalimbali na kuitaka serikali kutenga fedha kwa ajili ya kutoa elimu kwa wabunge juu ya mambo ya kimaendeleo. Walizungumza wakati wa semina ya kuwajengea uwezo wa kufuatilia matumizi ya fedha za serikali, na baadhi ya wabunge wamesema kumekuwa na uoga kwa baadhi ya wabunge kuhoji na kutokuwa na uelewa kwa baadhi ya sekta. Hawa ni baadhi ya wabunge ambao wameonyesha wasiwasi, yani mbunge anashinda sasa hivi, ukimpa sakata kubwa kama la Esco, sijui ataliibua vipi, uoga. Hebu tazama maoni yao namna ambavyo yalikuwa wakati wa semina hiyo.
Haya wabunge wote tunayajua, lakini sasa hivi kuna kitu ambacho kinachomoza bungeni, nalo kwa kweli linaondosha uhai wa bunge. Unapoanza kuhoji na kudadisi, sasa na wewe unaitwa unadadisiwa na kuhojiwa. Kwa hivyo wabunge wote wamekuwa woga wa kuuliza maswali. Sasa sijui kama utaratibu huu utafanyia haki bunge letu. Kwa hivyo ningaliomba hapa viongozi labda walitazame, tuweze kuchangia kwa nguvu sana, kwa sababu tukikamata serikali vizuri ndio tutaweza kutekeleza majukumu ya serikali.
Bunge la 10, bunge la 9, mambo haya hayakuwepo. Kama mwezeshaji alivyosema, zamani ilikuwa ukifika kwenye ile lango kuu siasa inabaki huko. Lakini sasa hivi hoja tunazojenga mle ndani nyingi zinajengwa kisiasa.
Huyo alikuwa ni Mheshimiwa Joseph Selasini, na kabla hapo ulimsikia Mheshimiwa Salim Turki ambaye ni mbunge wa Mpendae wakizungumzia uoga wa kuwasilisha masuala mbalimbali. Na hapa tunachojadili ni ujasiri wa wabunge katika kuibua na kuchangia hoja bungeni bila uoga. Wabunge wetu wana ujasiri gani wa kuibua na kuchangia hoja bungeni bila uoga kama ilivyokuwa huko nyuma kina Zitto Kabwe, wakina Kafulila na kadhalika. Nipo na mimi ni Samson Charles. Nipo na ndugu yangu Alban Marcus, huyu ni mchambuzi. Bahati nzuri alishawahi kuwa kwenye taasisi ya raia ya kufuatilia mwenendo wa bunge na ni mchambuzi mzuri kweli kweli. Asante sana Marcus, karibu tena.
Asante sana. Nashukuru kwamba umeniita na umenialika kwenye kipindi ambacho kinaangalia taasisi ya moyo wangu, taasisi ambayo kwangu mimi naiona ni taasisi nyeti kuliko taasisi zote za kidola ambazo kama zingeliweza kufanya wajibu wake kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa matarajio ya wananchi, nina hakika kwamba tungelichukua nusu ya muda wa safari tuliyokuwa tumeitembea.
Ya moyo wako. Sawa sawa.
Umaskini tungeshaupunguza kwa kiasi kikubwa sana.
Kwenye hiyo semina ambayo ilifanyika Jumatatu ya wiki hii, wabunge wameonyesha uoga wa kuibua hoja fulani hivi nzito nzito na kuzijadili, ikiwemo kuuliza maswali. Ni swala ambalo kama mchambuzi na ulikuwa ndani ya taasisi ambayo iko kwenye moyo wako, unalitazama vipi?
Kwanza niseme kinacholisumbua bunge hivi sasa sio tu uoga. Kuna kama alivyosema Mheshimiwa Joseph Selasini, kuna siasa, kuna uoga, kuna unafiki na kuna kujipendekeza. Mambo ambayo kwa kiasi fulani yamelifanya bunge kuwa butu, na sio tu kuwa butu, limekuwa kama taasisi nyingine yoyote ambapo watu wanakutana kupiga story na mwisho wa siku hakuna cha maana sana kinachotokana na maamuzi yao.
Kwa maoni yako.
Na pamoja na kwamba ni ukweli ulio mkubwa lakini kuna baadhi ya maamuzi ambayo yanafanyika labda tunaweza tukasema yakiwa na maana sana, na wakati mwingine wanakwepa aina fulani ya mijadala. Bahati nzuri wenzetu pale wamegusia kwamba wanapohoji na wao wanahojiwa. Sasa katika taasisi ambayo kwa mujibu wa katiba ndiyo taasisi kuu ya kuisimamia, kuihoji na kuiwajibisha serikali, ukiuliza sasa mbunge ni nani anakuja kukuhoji, lazima unapata kigugumizi kikubwa sana. Tulitarajiwa sisi unapoitwa kuhojiwa na wabunge uwe umehojiwa na chombo cha mwisho kabisa, chombo ambacho kina uwezo wa kumhoji rais wa Jamhuri ya Muungano, chombo ambacho kina uwezo wa kumhoji mkurugenzi mkuu wa uendeshaji wa mashtaka nchini, chombo ambacho kina uwezo wa kumhoji mkuu wa majeshi ya nchi, waziri yeyote yule mwenye dhamana na mtu mwingine yeyote ndani ya Tanzania. Sasa unapoona chombo hicho tena kinahojiwa, kwa kweli lazima tukubaliane kwamba tulipofika bunge letu liko kwenye wakati mgumu sana. Na mimi lazima nitangulize neno hili, kwamba watakaonisikiliza wajue kwamba hoja zote ninazozitoa sitaki tena kuendelea kuilaumu bunge, bali tulisaidie bunge lifike mahala, pamoja na kutambua majukumu yake, lakini liweze kurudisha heshima yake na hadhi yake katika taifa.
Kwa mfano ukimsikia Mheshimiwa Salim Hassan Turki ambaye ni mbunge wa Mpendae anavyolalamika kwamba kuna wakati ukihoji unafatwa, unahojiwa, unadhani alikuwa ana nafasi ya kuplay part yake, ya kuplay zamu yake kama mbunge? Tuyafahamu haya mambo, kwa sababu kwa mfano kama akiendelea hivi tutapata wapi wabunge mashujaa kama ilivyowahi kutokea kwenye bunge la 9 na bunge la 10?
Kwanza lazima niseme kwamba hii si mara ya kwanza kwa wabunge kulalamika, na kwangu mimi sidhani kama ni mara ya kwanza kwa wabunge kuhojiwa baada ya kuhoji. Mara kadhaa tumekuwa tukipata taarifa hizo kwamba mbunge fulani amefuatwa, ameulizwa, wengine wamebembelezwa, na tunazo taarifa za wabunge kama zilivyowahi kujitokeza miaka ya nyuma, kupewa rushwa, kushiriki kwenye kuwekwa sawa na kadhalika. Yote haya yamekuwa yakitokea. Kilichokuwa kikitokea katika bunge la 9 na la 10, pamoja na kwamba ni ujasiri wa mtu mmoja mmoja, lakini pia ilichangiwa na mfumo uliokuwepo wa kiutawala, ambapo walioko kwenye vyombo vingine vya kiutawala hawakuwa na mamlaka makubwa au nafasi kubwa ya moja kwa moja kwenda kuwahoji au kuingilia kinachotokea bungeni. Sasa hivi tunaona kama imekuwa kinyume. Ukumbuke kwamba wakati bunge hili linaanza na haswa wakati mchakato wa kupata viongozi wake umeanza, niliwahi kulalamikia ndani ya kipindi cha ITV kwamba kuna mkono unaingia ndani ya uongozi wa bunge ambao mimi kwangu niliuona si mkono salama. Ukumbuke kwamba naibu spika wa bunge hivi sasa ni mteule wa rais. Anapokuwa mteule wa rais, anapendekezwa kugombea uspika, uwezekano ni mkubwa kwa kuwa ameteuliwa na mwenyekiti wa chama ambacho ndicho kina wabunge wengi, lazima ashinde. Lakini pia akishashinda, mtu huyo aliyemteua lazima ana mkono wa moja kwa moja wa kumuongoza namna gani atende ndani ya bunge. Na kama umeona imeshatokea. Kwa hiyo tuna naibu spika ambaye maelekezo huenda anayapata kutoka Ikulu. Lakini hilo tupu halitoshi. Wakati inasomwa na kujadiliwa taarifa ya makinikia, utakumbuka kwamba kiongozi wa nchi alimuelekeza spika namna ya kwenda kushughulika na wabunge ndani ya bunge, kitu ambacho ni kinyume kabisa cha matarajio ya watu wanaojua kwamba bunge ni chombo huru kinachopaswa kuendeleza mijadala yake na kwa utaratibu wake. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, mambo mengi yamekuwa yakitokea ambayo yanawafanya wabunge wanaingia hofu. Tukumbuke kwamba mwezi mmoja na kadhaa uliopita, rais wa wanasheria wa Tanganyika na kiongozi mkuu wa kambi ya upinzani bungeni kama mnadhimu wa wabunge wa upinzani ameshambuliwa Dodoma kwa zaidi ya risasi 38, tena akiwa ndani ya makazi ya rasmi ya viongozi mjini Dodoma. Katika muktadha kama huu, unatarajia vipi mbunge awe na uthubutu wa kuhoji mambo? Kwa maana kwamba kama kuhojiwa haitoshi, kama kutishwa haitoshi, sasa imekuja kupigwa risasi. Ni nini alichosubiria? Na hiki niseme kwamba sio tu kinawatisha wao wabunge, sisi tunaofuatilia kinatutisha, na hata sisi tunaozungumza kwenye vyombo vya habari kinatutisha. Leo nina uhakika gani kwamba mimi ninayetoa hoja ambazo zinataka kujenga muhimili wa bunge na yule ambaye yuko ndani ya bunge ametishiwa, tena mtu ambaye ana kinga ya kitaifa, mimi nitakuwa vipi salama? Kwa hiyo inaweza ikafika mahala wote tukanyamaza, tukaamua tuangalie yaende vile yanavyokwenda, na mimi ninaamini kabisa mustakabali wake utakuwa ni mbaya sana.
Sasa kwenye ile semina mbunge wa Ileje Mheshimiwa Janet Mbene, Zebedayo Mbene, unamkumbuka vivyo, amewahi kuwa ni naibu waziri wa fedha.
Naibu Waziri wa Fedha.
Tumsikize Mheshimiwa Janet Mbene wakati wa kutoa mchango wake, kuna jambo ambalo alizungumza ambalo huenda labda litasaidia katika kuondoa hofu wa bunge ya kuibua mijadala na kuijadili.
Kama tukiwa wa kweli, itabidi tukae tuyatafakari, lakini mimi ningependa kumove au kutoa hoja kwa nyinyi wawezeshaji wetu, baada ya kuwa mmeshatupa hizi changamoto na mmeshatuambia mambo gani ya kwenda kuyatafakari, hebu tusaidieni na nyinyi kufanya kautafiti, kama ni kutupitisha kwenye questionnaire zile ambazo ni confidential, tueleze masuala mbalimbali jinsi tunavyoyaona, Alafu nyinyi mkayatengeneze hayo into a working document.
Kwa hiyo ni kwamba Mheshimiwa Janet Mbene anataka hawa walioandaa semina hii, nakumbuka walikuwa ni kuna Deogratias Kirama ambaye ni mkaguzi mkuu wa nje ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali, ni external auditor, waliandaa hizi semina kwamba hawa watu wapitishe kitu kama questionnaire hivi kwa wabunge, kama utafiti fulani, kwa kila mbunge apewe karatasi kwa siri, ujaze ni nini ambacho kinakubabaisha, ili wabunge wawe free tusikie wakichangia hoja na kuuliza maswali bila kubugudhiwa kwa kuhofia usalama wao. Ni swala ambalo ulikuwa unatabasamu wakati Mheshimiwa Janet Mbene anaongea.
Nilitabasamu kwa sababu kimsingi linatoa picha nne muhimu. Ya kwanza, linatoa taswira ya kwamba hili tunalolizungumza la uoga, kutishika, kuhofia limefika kiwango kikubwa sana, kwamba wabunge sasa wanaogopa kabisa kabisa. Na ukumbuke pia tumekumbushana hapa kwamba Janet Mbene mheshimiwa aliwahi kuwa naibu waziri, kwa maana kwamba kama kwa nafasi hiyo na yeye amefika mahali anaogopa kiasi hicho, lazima tujue kuna tatizo kubwa. Lakini cha pili ambacho mimi ninakiona moja kwa moja kutoka kwake ni kwamba amefika mahali haamini kama bunge ni taasisi inayoweza ikasimama kwa miguu yake yenyewe. Sasa anaomba msaada nje ya bunge, kitu ambacho katika mfumo wa kidola hakipo. Mheshimiwa Mbene lazima ajue kwamba yeye na wabunge wenzie lazima wasimame wenyewe, wao ndio wanapaswa kututetea sisi. Vinginevyo njia wanayoitafuta ni ya wananchi wote kutoka kuiambia serikali na vyombo vingine vichukue hatua kuhakikisha bunge letu linakuwa salama. Na sifikiri kama alikuwa anataka kumaanisha hivyo. Lakini jambo la tatu ninaloliona, kwa kweli kuna haja ya kuwasaidia wabunge. Wanachokisema pamoja na kwamba wanathibitisha uhalisia wa mambo, lakini suluhisho wanalolitafuta sio sahihi. Yaani ni suluhisho la kukwepa kuwajibika fulani. Kwa mfano, hivi tunawezaje kusema leo kwamba wabunge hawana uelewa ukilinganisha na wabunge wa bunge la 10 na bunge la 9? Kwamba itokee watu sasa uende wakawapatie semina za uelewa. Kweli? Mimi sikubali kama huo ni ukweli. Lakini cha pili, ni kweli tunahitaji tena twende tukawaulize wenyewe mnaogopa nini, ili tuwashauri namna gani watatue changamoto hiyo. Mimi nadhani wanakwepa wajibu. Ukweli ni kwamba wameshaogopa, wanaogopewa, wanatishwa na wameshafika mahali wanashindwa kusema ukweli. Na mimi ninafikiri jambo jema kabisa ni kutafakari namna ya kutoka kwenye tatizo hili. Sasa hilo linaweza kutupeleka mahali tukajiuliza, hivi ni nani hasa wanawatisha wabunge wetu? Na mimi nafikiri katika hili utakumbuka kwamba katika baadhi ya vipindi niliwahi kuvifanya hapa, na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanadhani huenda serikali na mkono wake ndani ya bunge. Na hata hili nililokuwa nalisema hapa juu ya uongozi ulivyoundwa, unaweza ukafika mahali ukafikiri huenda serikali inawatisha wabunge.
Unahisi?
Nasema unaweza ukafika ukahisi hapo. Sasa mimi kinachonifanya napata kigugumizi ni kwamba hivi ni kweli serikali inawatisha wabunge au kuna watu nje ya wabunge, nje ya serikali wanawatisha wabunge? Kwa sababu ukiangalia kuibuliwa kwa hoja kama escrow, pamoja na kwamba waliohusika pia walikuwemo serikalini, lakini ilikuwa inaisaidia serikali kupambana na udhalimu.
Naam.
Sasa leo tukisema serikali inawatisha wabunge, ina maana wote wanaofanya udhalimu wako serikalini? Jibu ni hapana. Walioko rumande ni wale waliotoka ndani ya serikali na waliotoka nje ya serikali. Kwa hiyo kuna uwezekano pia kwamba wanaowatisha wabunge wako nje ya serikali. Lakini cha tatu, ukiangalia wimbi la vitisho, mapigo na mauaji yaliyotokea hivi karibuni pamoja na kushambuliwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, utagundua kwamba wale watu waliogundulika wanaelea kule baharini, au watu wanaotishwa na watu wanaoitwa watu wasiojulikana. Yote unapata picha kwamba huenda serikali haijui kitu fulani, kwa sababu kama ingekuwa inajua ingechukua hatua kudhibiti mambo haya. Sasa kama haijui, maana yake hao watu huenda wako nje ya mfumo wa serikali na wameizidi kete serikali kupambana nao. Kwa hiyo ni wakati mzuri vyombo vyote vya dola vikae mezani, vitafakari, na ikiwezekana vishirikishe wadau, tuulizane tatizo liko wapi.
Turudi muda mchache ujao na tutaendelea, usitoke.